Kutoka eneo la Bonde la Ufa wametoa wito kwa viongozi wa Mlima Kenya kukomesha kile walichokiita siasa za ukabila, kwani hili linaweza kusababisha mfarakano nchini. Akizungumza katika kijiji cha Mushukwo huko Baringo Kaskazini kwenye hafla ya mchango, mbunge wa Eldama Ravine Musa Sirma amesisitiza kuwa nchi inaongozwa na katiba ambayo inawaruhusu ama inaamuru rais na naibu rais kufanya kazi pamoja kwa miaka 5. Viongozi hao wamewataka wale wanaopinga uongozi mchanga kutafakari upya misimamo yao, wakionyesha umuhimu wa kizazi cha sasa cha viongozi katika kuunda kizazi kijacho.
Asante, Mungu akubariki sana. Ambayo uko nayo. Nimekuomba mara mingi, Mheshimiwa Makilap, tumejenga.
Hakuna wakati rais wa Kenya ametuma sisi wabunge ya Rift Valley ya Wakalenjin twende tuvuruge siasa ya Central Kenya. No time. William Ruto is a uniting factor for the people of Kenya. Na ilionekana kwa siasa na kura ya 2022 kwa sababu Wakenya wote walishikana na kumpigia kura. So there is no time the president has sent members of parliament, whether youthful or old, to Central Kenya to destabilize political landscape for our people in Mount Kenya who supported William Ruto to the last man.
Tuna learn kutoka kwa Rais William Ruto na Rigathi Gachagua na tunakuwa tunaiga ile example wamefanya. We know as young leaders we must move across this country, tutembee, tusaidie rais na naibu ya rais kujenga taifa la Kenya. Na kutembea kwetu isipe wazee wasiwasi, sababu unajua kama vijana sisi tuko leo, lakini uongozi wetu tunajipanga kule miaka 30, 50, 60, tukihakikisha kwamba Kenya inabaki kama umoja na Kenya inabaki na direction moja.
Wale ambao wamekutana siku ya leo, tufanye heshima, tuweke nchi yetu pamoja. Na mimi nikiwa elder, I am ready. I am ready kuaddress maneno na kukutanisha kama kuna shida. Lazima tukae chini kama wazee. I have been in parliament long enough to be an elder.
We will not support any ethnic mobilization in Kenya. Uchaguzi wa 2022 ilituletea faida na uchaguzi wa 202 wananchi wa Kenya wote walipiga kura kwa maoni yao.
Tuangazie masuala ambayo yanafungamana na pesa. Wataalam na